Yaani itakuwa ni kwa sababu kiuhalisia na data na kila takwimu kila kitu, Yanga anashinda mechi. Yaani takwimu, data, kila kitu. Yaani kama mpira ni science, basi Yanga ameshinda.
Kwa unachokiona kwa watani zako Yanga na hiki ambacho unakiona Simba, Yanga katika fomu nzuri kwenye ligi, unapata taswira gani kuelekea katika mbio za ubingwa?
Au ubingwa sisi kwa mwaka huu kiukweli ubingwa tukipata ni bahati. Yaani kiukweli ubingwa tukipata ni bahati, kwa sababu kama tulikuwa tunaongea tuna pointi 4 na Yanga, amezidi pointi 4 Yanga. Tucheze basi mechi tushinde, kwa sababu wewe umuombe Yanga afungwe, umuombe Yanga asuluhu, wewe unashinda. Yaani umuombe adui yako ateleze, wewe unaenda vizuri. Anateleza na wewe unateleza zaidi. Kafanya hivi baya na unafanya baya zaidi. Kwa hiyo sisi tujipange na mwakani. Ndio maana kama ni rai yangu ya ushauri kwa viongozi, sasa hivi tukubali kwamba sisi Simba tumefika mwisho, tujiandae na msimu unaokuja. Kama unajiandaa na msimu unaokuja, basi wale wachezaji ambao tumetumia kwa muda mrefu hata wakaeta benchi, tuwape nafasi ya wachezaji wengine ambao tutatumia mwakani, tutaendelea kuwa nao. Yeah, ndio mimi ndio rai yangu hiyo tu kwa viongozi wa Simba.
Umeshakubali ya kwamba msimu huu Simba kwenye mbio za ubingwa hampo,
Yeah. Ni kweli. Na sio ubingwa peke yake. Kwani mashindano mangapi? Tuko mashindano mangapi? Karibu matano, si ndio? African Super League, Club Bingwa, FA, Mapinduzi na nini? Na ligi kuu. Tushatoka kote huku. Tumetoka Mapinduzi kusema tunamisha ligi kwenye nini African League. Tumekuja African League tumetoka kusema kwenye nini Club Bingwa. Tumetoka Club Bingwa kusema tunamisha kwenye nini? FA nini? CRDB. Sasa hivi tumekuja kwenye ligi kuu. Ni uongo.
lakini ligi bado, mbona tamaa unaikata mapema sana?
Mzee, mimi hapa.
Alafu una dabi tarehe 20 dhidi ya mtani wako, uone kama unaweza ukamfunga mtani wako ukapunguza gepu.
Ukifunga Yanga unapata furaha. Yaani ukifunga Yanga, hata ukifunga Yanga utapata furaha. Na ukifunga ukiona Simba amemfunga Yanga, yaani ukiona Simba amemfunga, mimi nakwambia jitunze interview. Ukiona Simba amemfunga Yanga, hiyo ni surprise. Yaani itakuwa ni kwa sababu kiuhalisia na data na kila takwimu kila kitu, Yanga anashinda mechi. Yaani takwimu, data, kila kitu. Yaani kama mpira ni science, basi Yanga ameshinda. Ila kama mpira ni bahati na mambo mengine ambayo wanasema nje ya uwanja, ndio Simba zakashinda.
Kwa tayari umeshajivua kwenye kumfunga mtani wako tarehe 20. Unaamini ya kwamba mnaenda kupigwa
Mzee, yani mpaka sasa ukiangalia Simba imepasuka, Simba imegawanyika. Yaani kama yeye anasema la kwake. Yaani kila mtu anasema la kwake kwamba Simba imegawanyika. Kwa hiyo sisi Yanga wanachokifanya wanataka kutuwekea historia nyingine ambayo tutakaa labda wanakuja kulipa jukumu zetu. Kwa sababu hadi mimi nakwambia kiukweli, nilipata akili zangu timamu nikaona Yanga akafunga goli 5 na Simba. Nilipata akili zangu timamu, niko Taifa pale naangalia kocha nani? Milovan. Tunafunga goli 5 pale Taifa. Mimi sikuwahi kukumbuka kwa sayansi zangu, kwa akili yangu ya timamu kwamba Simba Yanga atakuja kufunga goli 5. Kwa sababu Yanga kapitia ubovu, sisi ni wazuri kupitiliza. Yaani sisi kabingwa timu yote inatuhanya. Yanga wanaunga unga. Nakumbuka Manara anasemaje? Yanga wamekutana kutana wale, nakumbuka. Kwa goli moja hapa Saidi Mauya wakakota machupa kwenye nini, wakakota machupa. Sisi Yanga na ubovu wake wote ambao kipindi ambacho yupo mshindo msola Yanga, hatujawahi kuwafunga hivyo. Na tukafunga goli moja na saa nyingine mechi tunatoka 1-1, katufunga yeye 2-2. Yaani wenzetu unaona Yanga kuna kitu fulani hivi wanacho. Kwanza utaona yani sisi Simba kama ni wanyonge. Yaani unajua sisi Simba ni wanyonge, Yanga yani Yanga wao hawakubaliki unyonge. Mechi ya Simba na Yanga utamwona Yanga atapita geti silo. Atakuja faini Yanga. Utamwona Yanga na vitu fulani anavifanya kama kukuprovoke wewe kuonekana kama vile amekutoka mchezoni. Na kuona kutoka kule mchezoni tunafungwa. Kwa hiyo mimi ndio maana nakwambia shida kubwa ya Simba ni ushirikishwaji, shida kubwa uzuri wa Yanga wanashirikisha watu. Kwamba ikifika stage hiyo mzee, mimi nakupa challenge ndogo tu. Kwa nini unamjua mzee Mpili wewe? Kwa nini unamjua mzee Mpili wewe? Kwa nini ule mzee Mpili unamjua mzee Mpili unamjua mzee Mpili?
Yanga?
Kwa kipindi gani unamjua mzee Mpili? Sisi tuna watu. Mzee Mpili yeye aenda kutafuta waganga Rufiji huko, so yeye mganga anatafuta waganga Rufiji huko, kaita ofisini na engineer. Tuambie tusaidie. Ndio maana nakwambia simu za watu.
Kwamba Yanga wanakusanya hadi wazee wawafanyie mambo yao yaende sawa, lakini Simba hawana hizo.
Yaani Yanga wakiwa na jambo lao, kila mtu ambaye unamjua, hata wewe kama bwana mimi hapa najua kuchota maji ya baharini, wanakuchukua, katote maji ya baharini, katote maji ya baharini, katote maji ya baharini. Ndio wanachotuini tu hicho. Na sisi watu ambao wamekubali kufia timu, sio kwamba unataka umlipe pesa.
Mtu atakao afanye tu aonekane yeye ni fahari kufanya kwenye timu yake. Basi mimi nafanya kwa sababu ya timu yangu, ni fahari kufanyia timu yangu. Sio kwamba eti nilipe mapesa nini, hapana. Mtu anajitoa kwa sababu ya timu yake. Hivi fikiria kama mtu anatoka Dar es Salaam anaenda Mwanza kuangalia timu, anaenda Singida kuangalia timu, anashindwa kwenda kufikia mchanga baharini, anashindwa kwenda kufikia mchanga baharini, anashindwa kwenda kufikia mchanga baharini mzee. Kwa hiyo sisi mechi na Yanga mimi nakwambia, sisi tunafungwa. Tunafunga tena goli nyingi, tunafunga goli nyingi. Sababu kwa sasa hivi timu ina mpasuko. Mara ukaeka story analia kwamba anaga na kuondoka, mara usiku akasema anataka kuandika barua anataka kuondoka Simba.
Simba ina mpasuko.
Yaani ina mpasuko. Na sasa hivi mimi nashauri watu, nashauri washabiki wenzangu nini, tusilaumiane sasa hivi, yani kwamba tusifike sasa ya kulaumiana. Sasa hivi tutoe ushauri kwa viongozi.
Inaonekana kama mashabiki wa Simba sasa hivi mshakubali hata timu ikifungwa hamuumii. Yaani kule kuumia kumeshakuwa sugu tayari, mmechukulia kawaida kwamba Simba ni mbovu mbovu.
Mimi binafsi siumii, yani naumia kwa sababu mtaani maneno nini, lakini mimi siku nyingi nishakisemaga kitu kwamba sisi hatuandai timu. Mimi naongea hata mechi ya nini ile kipindi watu wanaandaa mechi na live na nusu finali. Nasema tuandae timu nusu finali, tusiandae hamasa nusu finali. Hamasa kunaandaa hamasa nusu finali. Tuandae timu nusu finali. Hamasa hazina maana. Mimi nataka niposhauri viongozi wa Simba. Unajua siku zote ukiwa maskini ili ufanikiwe kwenye maskini, heshimu maskini wako kwanza. Mimi nakwambia heshimu maskini wako. Yaani kwamba leo ni sisi ni Simba, tuheshimu umaskini wetu na ambao hatuna pesa tuheshimu. Kuliko kumkaa kumsujudia mtu ambaye ana pesa ambaye sisi anaenda anatuvuruga. Yaani kuna mheshimu
Ambaye ni nani wewe mwepesa ambaye anawavuruga wana Simba?
mtu ambaye ana pesa kama hayuko sawa na sisi, bora tuachane naye ili mradi tutengeneze timu yetu ambayo iko strong, ambaye atakuja mtu ambaye atakuwa anaumia na timu kuliko mtu ambaye anatuletea maneno leo kesho anasema vile kesho anasema vile, yaani mtu ambaye haeleweki. Bro, mimi nakwambia kiukweli, mimi hapa ni mpambanaji Kariakoo. Tunakaa na watu wengi. Bro, hii nakupa hii siri bro. Tajiri ni Mwarabu sio Muhindi.
Eh?
Siseme. Hiyo tajiri ni Mwarabu sio Muhindi.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Mtu weke wazi. Maana kuna watu wanakuangalia kupitia Battle TV hapa, umewacha njia panda. Tajiri ni Mwarabu. Kwa hiyo kusema kuko tajiri Muhindi kuna nini bwana?
Tajiri Muhindi anadai change mpaka buku, anadai change buku, anadai tajiri change akutuma sokoni kibakia buku.
Kwenye maduka yenu hapa Kariakoo sasa.
Mimi nakaa nao, ni rafiki zangu, tunajuana nao. 1000 anakutuma, kamtuma mtu bamia la 700, baki 500 na kudai change 300 na utaitoa change yake.
Ha?
Wewe kamfanyie kazi, unamwambia bana mimi kazi yangu shilingi ngapi? 10,000. Anakwambia mimi na 8,000. Tajiri mwenye hela akiwa Mwarabu mzee, kupita Ijumaa tu kale biliani kawaida tu.
Na posho juu unapigwa.
Yaani tajiri Mwarabu mzee, mimi nakwambia hii chukua tajiri Mwarabu.
Kwani
Kwa hiyo mimi na washauri viongozi, ngoja tu tuache, achana na hizo habari, achana na hizo habari.
bwana umetuacha njia panda?
Mimi nawashauri viongozi wa Simba wachukue mfano, kwa sababu ule uongozi hizi ni kama vijiti. Kuna wakati wewe unaweza kana unaongoza wewe, lakini ukajifunza kupitia mwenzako wa nyuma ambaye alishakuwepo na timu. Mimi binafsi mshabiki wa Simba, lakini mimi mpaka leo hii kiongozi wangu bora wa Simba yule nani yule nani Aden Rage.
Lagi.
Rage kiongozi.
Yule ambaye aliwasema Simba mbumbu.
Yule jamani kiongozi, kwa sababu Rage aliongoza kipindi ni kigumu cha Simba. Lakini sisi Mazembe alipata cha moto hapa. Simba ilikuwa inafanya biashara ya mpira Simba. Yaani wachezaji wanauzwa wachezaji. Kufuatilia uongozi wa Rage mzee. Kwanza Simba mimi nachofanya kitu hiki kimoja. Simba hatuna strong, hatuna timu ya vijana strong mpaka sasa hivi. Simba tuna misimu mingapi? Tumeshatoa mtoto kutoka B kaja Simba. Simba kubwa. Hatuna, si ndio? Rage alikuwa kila timu ya ligi kuu unayojua wewe ina mchezaji mmoja ametoka Simba B. Hii tu yani tu ni sayansi ndogo tu na elimu ndogo tu. Kila mchezaji mmoja, kila timu moja ya ligi kuu na mchezaji mmoja kutoka Simba B anaanza timu kubwa. Hauwezi ukasema wewe unatengeneza timu ambayo utanunua kiasi wachezaji. Tengeneza na wachezaji, tengeneza. Angalia tuangalie wenzetu ambao kila siku ina Sundown wanajitengeneza vijana strong. Wanatafuta watu chini wanapandisha, yani hivyo ndio mpira unakupo hivyo. Angalia Man U. Unasema wanazingua leo yule nani? Maiona yule jamaa yule kiungo wa Manchester yule. Anakiwasha katoka B, mtoto mdogo hapo nafasi anacheza mpira. Alafu yani kwamba mpira ni falsafa. Kwamba mtoto akitoka B anajua falsafa ya timu yangu ni hii. Yaani timu B, timu kubwa na ndogo inakuwa ni kwamba falsafa yao ni moja. Tunapiga si pasi, tunaanza si mpira ina fulani ni tayari. Mzee mchezaji kutoka huko mpaka kumetoka mpaka kuja kuclick mzee ni changamoto. Ule mchezaji mzuri kamleta baada kwenye timu kwa click. Kwa hiyo mimi nawashauri viongozi wa Simba. Kwanza wasifikirie pesa.
Yaani kwamba mtu ana pesa akaondoka toka maskini nini? Kama yeye hana maslahi mazuri na Simba, aondoke. Sisi mimi nakwambia mimi Muislamu mzee. Mimi ninachokiamini nasali, nikisali naomba Mwenyezi Mungu na kuomba nijalie niepushe na watu wabaya ambao hawana heri na mimi, marafiki ambao hawana heri na mimi. Bro, hata kama rafiki yangu mimi na sali na kwenye sijida na kuombea, unaondoka mwenyewe tu. Yaani hatugombani, mwenyewe tu unaondoka taratibu unaondoka. Kwa sababu mtemu kinachokutoka kina heri na wewe.
Utaanza kupiga maombi sasa ili viongozi wasepe waondoke.
Maombi mimi sipigi kwa sababu wao wana kazi ile ni ugali wao, lakini mimi nachowashauri tu ili wao wajiwekee heshima yao vizuri. Wasijishushie thamani yao kwa sababu ya kiongozi au kwa sababu ya mtu fulani. Yaani thamani yao iwe kubwa. Yaani kwamba mimi ni maskini kweli, lakini nina thamani yangu mimi, na huniambii kwamba nifanye vitu ambavyo vitakushusha mimi thamani yangu. Sikubali. Mimi sina pesa. Mimi ni machinga, nafanya biashara yangu ndogo ndogo. Lakini usiniambie eti nitoke kwenye machinga nikija kwenye duka lako afu mninyanyase. Swala hilo mimi halipo. Au mimi labda na mke wangu ana pesa basi nitoke kwenye kibanda changu nikae kwenye nyumba yake afu ninyanyase. Mimi naamini mimi nilivyo na kitu ninacho ambacho ni kizuri ambacho mpaka wewe ukaja kwangu mimi. Yaani kwamba mimi kila nitakapokuwa kuna kitu ambacho wewe hutakuwa nacho mimi ninacho. Kwa hiyo kwanza inabidi kwanza tuamini hapo. Tusiamini kwa mtu. Simba mimi nakwambia leo hii Simba waseme wale marquee player wote wale waweke benchi. Waacheze timu B. Mechi 3 4 5. Tunaenda mzee. Kwani kina Mtibwa anawezaje? Kwani sisi tushindwe? Au sisi washabiki wa Simba hata kusema tunataka kombe la Afrika lije.